Bwana Yesu asifiwe. The God of promotion. Praise the Lord. I want to say this, that whenever God wants to promote or to do great thing in his people or for his people, praise the Lord, always he desire to see people are ready for him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninaomba Mungu atusaidie ya kwamba this time round we shall be ready for God. Hallelujah. When he calls, we shall be available. Bwana Yesu asifiwe. God of promotion. I said promotion means the action of rising someone to a higher rank. Bwana Yesu asifiwe. Or position. Kuinuliwa na Mungu au kukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni kutolewa kiwango kingine unapelekwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapotembea hii safari ya maisha, Bwana Yesu asifiwe, kuna viwango huwa Mungu anazileta, sengine ni vile huwa hatujui. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna watu wenye ambao hawajawahi kujua kama kuna nyumba inaitwa 2 bedroom, 1 bedroom. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. From the day you stepped in town, from your home, from your ushago, Bwana Yesu asifiwe. Amen. You never knew and you don't know. And sometimes you think that the people that wanakaa nyumba hizo, nyumba iko na chumba cha ndani, ni they are so special. Is that true? I say, is that true? Praise the Lord. Kuna watu wako hapa na hamjawahi kujua, Bwana Yesu asifiwe, kama mtu anaweza akalipwa mshahara zaidi ya 10,000. Is that true? Praise the Lord. Hallelujah. Kuna watu wako hapa hawajui kama mtu anaweza akalipwa mshahara ya 50,000. Above 50,000. 50,000 to you, you know that is that. Hiyo ni lazima ukuwe umefanya kazi mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kuna watu wako hapa hawajui kama mshahara inaweza ikalipwa hata ya 100,000 plus. Praise the Lord. Hallelujah. Have come to tell you that we have a God who promotes. Praise the Lord. There is a people that they don't know how can I get a piece of land. I said there is a God who promotes. Not a land that you inherited from your parents. There is a God who can promote. There is a God who promotes. Praise the Lord. He can give you property. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There is a people they don't know what it means to be loved. I don't speak of romantic love. Praise the Lord. You know, people does not care. Nobody cares about. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I said there is a God who promotes. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He lifts you from one place to another. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio posa nilisema maneno yale mlisikia nikisema hayo ndio yamezuia watu. Praise the Lord. Hallelujah. And today we shall be take a journey of promotion, and I believe God is faithful. Hallelujah. When do promotion come? Ni wakati gani promotion inakuja? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When do promotion come? Nitawazungumzia mambo wa kadha na wakadha, na Mungu akiniwezesha nitashare moja leo au mbili. Bwana Yesu asifiwe. When do promotion come? Kukuzwa kunakuja lini? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati gani kukuzwa kunakuja? Praise the Lord. Hallelujah. Number one, when God is not an option.
But him alone the hope of the person. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukuzwa kutakuja wakati Mungu sio chaguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye peke yake ndio tumaini la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. You know, somebody can be here. You are supposed even to be a branch manager somewhere. You can be here. You are supposed to be a manager. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini have you ever asked yourself how many people that I put my trust, how many people I rely on? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Promotion will come when you know it deep from your heart that it is God alone. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanajua nikipata connection. Bwana Yesu asifiwe. You'll be able to rise. You'll be able to achieve. Sometimes it's not about people. Praise the Lord. Hallelujah. It is about God to be Him and Him alone. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Many people, God to us is an option. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Watu wengi hiyo mambo ninasema ni kweli ama si kweli? Mungu ni kama chaguo tu. Yaani ni kitu yenye ambayo it is just an option. Praise the Lord. For you to come in church, it's like somehow you have been pushed. You feel if there is nobody to push you, you couldn't come. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you don't want people to see that you didn't attend the church. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For you to pray, maybe like as we are about to enter in fasting, a person will hear fasting and now he disappear in the church. Good to you is just an option. Praise the Lord. You disappear in the church. The next day you want him to promote you. Is that possible? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ningetaka niwaambie siku ya leo, wakati Mungu aliniita, praise the Lord, ilifika, and I remember very well, praise the Lord, nilikuwa na many friends, many friends, praise the Lord. Sometimes we walk in town, I tell my wife, huyu mtu, huyu alikuwa rafiki yangu. Some they don't know, they don't even remember me. Praise the Lord. Very close friends. The friends that I am talking about, we could go in big hotels, we eat, we drink. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I had many friends. Lakini wakati Mungu aliniita, aliniambia ya kwamba ameniondoa katika laini ya watu wale wote. Bwana Yesu asifiwe. And he told me, never again I call anybody. Praise the Lord. Hallelujah. I deleted my phone book. Is that a phone book? Praise the Lord. I deleted all the contacts. Praise the Lord. And I remained alone with God and my family. Praise the Lord. Hallelujah. I had those friends who can call me, hello, Mwangi, where are you? Okay, sawa, kuja hapa tukutane. Praise the Lord. And the person will give me 5,000. A person will give me, will maybe beba hii gunia, beba hii ni waru, nimekuwa sehemu za Nairobi. Praise the Lord. All those things stopped.
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa hakuna mtu mwenye naweza kuitisha ki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And the Lord told me, never beg. Praise the Lord. Never beg. I stopped to put my eyes to people. I began a journey. Praise the Lord. Hallelujah. Now a journey that I began alone. You see all of you now. And thousands and thousands and also millions of people. Praise the Lord. Will be brought because of the journey that I began. In which manner? God not to be an option to me. It is Him and Him alone, my hope. Praise the Lord. Hallelujah. Watu wengi mko na tumaini la watu. Ndio posa mko so many people, they are victim of relationships. Praise the Lord. What you expected for somebody to give you, he failed. So you call that person is not your friend, is your enemy. Praise the Lord. Hallelujah. Can I tell you something? There's no a single day I ever saw a member in the church as my enemy because they did not support a certain project. No one. Praise the Lord. Even those who does not give completely, they never be enemies to me. Or I never felt that they don't do it the way it's up. I never. Praise the Lord. Hallelujah. Reason, I know if God tells me right now, I want to do this, praise the Lord, He can do it beyond the church level, the church member. I know that. Praise the Lord. Hallelujah. So wapendwa, ukitaka kuwa promoted, wacha kuona watu wenye wamekunyima ugali yao unga. Praise the Lord. Kama maadui. Watu wamekunyima ati wakukupa pesa. Ati mtu hakukupa pesa ya kwenda hospitali. Ati mtu hakuchangia. Praise the Lord. Hallelujah. Ati mtu hajanisaidia kitu fulani. Oh, nilipigia fulani anisaidie. Ati mtu hakunikopesha. Bwana Yesu asifiwe. Change your mentality from people and see what God can do. Praise the Lord. Hallelujah. Let us open our Bibles in the book of First Samuel. First Samuel chapter 2, verse 6 to 9. Hallelujah. Ni wakati gani wa kutuzwa? Wakati Mungu si chaguo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. The Bible says, First Samuel chapter 2 verse ngapi? 6. Praise the Lord. Maandiko yanasema hivi: The Lord kills. Hallelujah. Are you there? The Lord kills and brings to life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. What do you think the Bible is speaking about? Bwana Yesu asifiwe. The Lord does what? In Christianity, there is what we call the glory after death. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
The glory after death. You know what it means? This is what it means. Sometimes God will allow you to die completely. Praise the Lord. To die completely. To die completely, it means nobody sees you as a man, as a human being. Praise the Lord. Hallelujah. You cannot help yourself. Bwana Yesu asifiwe. Even your voice cannot be heard of those that are closer to you. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, the Bible says when God called Abraham, when God did what? Called Abraham. He believed even when he was dead. You know what it means? At his age, at the age of Sarah, praise the Lord, they were not able to bring forth a child. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Sara anasema mimi nishazeeka. Hata nilisahau mambo yale ya wanawake. Praise the Lord. A dead woman, not now a barren woman. You can be barren, but you are still young. But this one, she's barren and she has already graduated to death. That nothing can come out from her body. Praise the Lord. So the Bible says God does what? Kills. Your sickness, your poverty can come to a point of death. That nobody sees that you can be something in this world. Completely. Praise the Lord. And it is God who has done that. Amen. Now listen. He brings down to Sheol and rises up. Bwana Yesu asifiwe. Not forgetting the man called Lazarus. Praise the Lord. When Jesus was told, Lazarus, your friend, is sick. Praise the Lord. Hallelujah. He's almost on the point of death. What did Jesus say? What did Jesus say? His sickness. Praise the Lord. Sio ya kumfanya nini? Did Lazarus died? Did Lazarus died? He died in whose control? In whose control did Lazarus died? Yes? Did the devil kill the Lazarus? In whose control did Lazarus died? Praise the Lord. Unaweza kosa kazi completely mpaka watu waseme hii ni maskini. Wakuone we ni bure. Once you are in a control of him, praise the Lord. Hallelujah. He knows the season and the time to do what? To lift you up. Bwana Yesu asifiwe. That God brings a person down into grave, and also he does what? He raises that person from that grave. Now, physically, spiritually, it happens to God. Even the hope that we have today in Christ Jesus is about resurrection. That the Bible says, and God Allowed him to do what? To die. Praise the Lord. As a sacrifice. And he was in the grave how many days? 3 days. How many nights? 3 nights. And after that, the power that raised Jesus, that's the power that we are moving with. That power. The power that did what? Raised Jesus from dead. Who killed Jesus? Who killed Jesus? God. Because to God is a sacrifice. To the teacher of the law is the enemy, their enemy. But to God is a sacrifice. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That's why I see it is not too late. Don't call yourself an old woman when you know that I know I will enter in marriage. People can see you as an old woman, as a worn out thing. But tomorrow, today, God can decide to lift you and restore you like a virgin woman. God does that. I say God does that. Praise the Lord. Hallelujah. People can forget what we call Kingdom Foundation. But when he picks Kingdom Foundation to push it higher, we shall not do evangelism. I say we shall not do evangelism. Today we evangelize and people does not come. We shall not do evangelism. When he lies Kingdom Foundation and lift it higher, we shall not do evangelism. They will be asking us, tell us the meetings that you have. And this is the season. I say this is the season. This is the season. Praise the Lord. Now listen what the Bible says. The Lord makes poor. Who is that person that God has made you poor? You don't have the ability to feed yourself, ability to take your children to school, ability to feed or to clothe yourself. He has made you poor, but he will make you. Listen what the Bible says. The Bible says, and makes rich. All those things is done by who? Kama umekuwa mwenye kiburi, badilika. Unajua kuna watu wako na kiburi, kiburi na umevaa sando ya shilingi 100. You can abuse somebody because you afford to buy a sando. Kuna watu wako na kiburi kwa sababu you have put on a new dress. Praise the Lord. Hallelujah. Some people wako na kiburi because your husband can impact you. Amen. Watu wengine wako na kiburi kwa sababu you feel that your house is complete. Praise the Lord. To buy a 22 is a 22 inch or a 40 inch or any inches. Are you aware there is a people that does not use TV? They have put a television of 200,000 on their screen, on their wall, but they don't use it. They only open it when they want to see news and switch it off. Do you think you can limit God on the television, the TV that you have, on the seat that you sit on, in the house that you stay? Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says, hallelujah, he brings low, he also does what? Exalts.
Praise the Lord. Hallelujah. Now listen, verse 8. He raises up the poor from what? He raises up the poor from what? The poor from what? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. He rises up the poor from the dust. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And I want to show you now what he does. Praise the Lord. When God is doing this to a man, praise the Lord. Hallelujah. It's like this handkerchief. Amen. He pick it from the dust and hold it. Praise the Lord. And some people here, as we talk, there is a people that God has already picked you from the dust, but he has held you. He haven't lifted you. He's holding you. And he's now judging you. He continued to examine your mind. You are in his hand. Praise the Lord. Hallelujah. And now, this is what the Bible says. He lifts the needy from the ash. Praise the Lord. From ashes, he lifts the needy. Hallelujah. Where you can beg. As some of you have made some people to be your God. Praise the Lord. Hallelujah. So he lifts the needy. God. Not a man, God. Praise the Lord. And now listen what the Bible says. The Bible says, to make them sit. Praise the Lord. So the Lord will raise you or pick you, praise the Lord, from ashes. After picks you, now he makes you when you are in his hands. That's the time when you feel that the burden, you love God, but the problem that you face, the challenge is making you, is working day and night to make sure that you will never put your hope in the flesh. Praise the Lord. So that's the time that every person you ask a help is not able to help you. Is making you. If you are sick, the doctor will tell you, we cannot help. If you are poor, you feel you need loan, money, praise the Lord. Nobody, no loan agent is available for you. Mpaka mkienda mahali na watu watatu, unasikia wawili wamepewa, wewe hujapewa. Praise the Lord. Hallelujah. Hata ukiwa ni wewe utaconnect mahali watu wao ndio watasaidiwa. Wewe unaona hujasaidika. Praise the Lord. Hallelujah. Ukilazimisha ufanye kitu, unasikia serikali ya kaunti inasema hizi vibanda zote hapa ziondole. Alafu wanaanzia yako. Wakiondoa yako watu wanateta, wanasema yule mtu tulitoa yake asirudishe. Wengine wanabaki kwa street. Praise the Lord. Hallelujah. Ukisikia license zinalipishwa za kazi, permit, unapata wewe ukishalipa, unasikia wanasema hizo license tulitoa, tukuzitoa vizuri. Kwa hivyo mungoje, wewe umechukuliwa yako na ulikopa. Pako na shida nini inafanyikiaga wewe? Praise the Lord. Hallelujah. Those are the times when you want apostle to pray for you. He is not available.
You'll not see ma. Praise the Lord. Hallelujah. Unasema hii mtu kuna watu wanapendaga. Hakuna. Mungu anakushughulikia. Praise the Lord. Anakutengeneza vile anataka. Because of what? The Bible says he makes them to sit with the kings. He brings you direct on the table of decision. To sit with princes and kings, it means you are on the table to make decision. The table of authority. Many people, they are not on the table of decision making. You know what I mean? You don't know if you will be able to pay the school fees. So it means you don't decide anything in your life. Ni kama bahati nasibu. Bahati nasibu. Bahati na nini? Praise the Lord. Ifanyike isifanyike? Kama pata pote. Unaishi kwa bahati. Praise the Lord. Hata lugha hilo unaongea, we raundi nimebahatika. Nimebahatika. Nimelipa renti mapema. Nimebahatika. Praise the Lord. That is your language. That is your tongue. Raundi nimebahatika. At least nimerusha ka kitu shule. Umebahatika. Wale watu wote mnaongeanga hivyo mnabahatika. You are not on the table of making decision. I've come to tell you, the Lord will bring you to a table of making decision in Jesus' name. I said the Lord will bring you on the table of making decision. You sit down and say, tomorrow or this year, I want to build. And you build. You have made a decision and you do it. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is a table of making decision. Hallelujah. So listen what the Bible says. It is not about to sit only, that you sit there. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. To make them sit with princes and inherit a seat of what? A seat of what? Ukiona watu wa kuheshimu, uko na maisha mbaya. Wale watu wote mko hapa na majirani zako wanaingianga kwa nyumba yako hivi. Wewe uko mbaya sana. In fact, you are a dead person. Praise the Lord. Hallelujah. You are just a dead person. You don't know. Spiritually, you are dead. Hey, Mama John. Haya. Kumbe ni kuoga, nataka kuoga. Sawa, nitarudi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You are just a dead person. Honor is guaranteed whenever God lifts a person. Praise the Lord. Hallelujah. Is when you hear now a old man calls a young child or a young lady, mom, mom, njia ya kwenda. That is promotion. Because when those people calls you that, it is 100% you might be somewhere working as a grown, as a manager, and all old men learned will honor you and seek advice from you. Praise the Lord. Sasa some people when they are being called mom, wachana na kuita hii katoto kenye ambayo kanatambana na makamasi kwa nini mom. Lakini mtu mwenye ambaye ako na hizi anaweza tembea barabarani pala akijua anaenda kununua kitu fulani.
Ukianza kuona watu wanaanza kukuheshimu, praise the Lord, ni kusema Mungu amekuleta kwenye a table of decision, decision making. Praise the Lord. Hallelujah. Because if there is anything that will take place in the land, they will involve you. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Who does that? God. Not a man. Praise the Lord. Kwa hivyo ukikuja kutafuta usaidizi kwangu, ni vizuri ukuwa umeomba, umesikia vizuri kwa Mungu. Kwa sababu hata nikikupa pesa mimi nikusaidie, zitaharibika, na zikiharibika na mimi nisitakuona vizuri. Utasikia nakwambia kulingana vile ulifanya hivyo, hii na hii na hii na hii. Praise the Lord. Na si vizuri kukopa mtu wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ati hello apostle. Nilikuwa ninasema sijui umesimamaje. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu hata mtu mwingine ashawahi kuniambia, kuniuliza, umesimamaje? Nikamwambia nilijaribu kutafuta jina hapo penye nimesimama. Nikamwambia nimeangalia pande hii ya chini. Ni mimi nafikiria mtu ananiona. Kumbe ni lugha ya pe. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa si vizuri kukopa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu mara nyingi hawapaswi wakopwe. Praise the Lord. Kwa sababu ya kuchanganya pesa zenye hapaswi kuchanganya na pesa za watu. Praise the Lord. Sasa ukinikopa na mtu alikuja hapa kilia na ulie machozi mengi, nishike hiyo pesa nikupee. Unaonaje? Si ni kama nina transfer kitu fulani hapo. Praise the Lord. Si Yesu wakati aliambiwa ati hizi pesa, hii mafuta hii na tunaweza kuuza na tufanya, Yesu alisemaje? Muachane na hiyo. Hiyo hata wa maskini mtakuwa na wao. Kwa hivyo hiyo unabii wa Yesu pia huko. Wajue akiinuanga watu, kuna watu unaweza kutimia kwako. Sasa you must know, make yourself available for God to do what? To promote you. Praise the Lord. Hallelujah. Nobody that fail to attend his duty 100% will receive a promotion from any earthly master. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yesu alisema muachane na hiyo, muachane, muachane na yeye kuguzwa. Yote kaishia kwake. Praise the Lord. Hallelujah. Wapendwa, ukitaka kujua baraka zimekuja ni wakati unaanza kuamini, kuheshimiwa. Ukiwa uko na kibanda na unaona watu wakikuja hapo waongei maneno ya watu, heshima imeanza. Bwana asifiwe. Lakini watu wakija na waseme mama fulani alichapwa usiku, wewe ni dead as you see a person in a casket. Praise the Lord. Ukiona nyumba yako ndio watu wanaingia na wanaanza kuongea maneno ya watu, you are dead. A dead person. Praise the Lord. Wakati Mungu alinipromote nikiwa nimeanza Bwana ameniita, nimefanywa, nimekaa hivyo, mimi nimewaambia nilikuwa niko na kasweta kamoja, sweta moja ya yellow. Unaona hiyo yellow? Hata wale watu hufanya decoration, si mnajuanga vile naongea mambo ya yellow. Yaani ilikuwa imeshika kichwa. Yellow. Praise the Lord. Na shati ya red, checked ya red. Sasa nilianza kuona nikienda mahali naona watumishi wanasema mlete huyu mtumishi wa Mungu, hawezi kukaa huko. Sasa na ile kiatu mimi nimevaa.
Praise the Lord. Hallelujah. Ilikuwa mbele open, amini nika open, nyuma kanakuwa na kakamba kanafuga. Sasa ninaangalia kiatu, ninaangalia viatu ya pastors. Mimi nilijua pastor anavaa kiatu mrefu. Lakini mimi Mungu hajawahi kunijalia hivyo. Sasa ninaona wanasema mlete huyu mtumishi, mlete. Naona ninakaribishwa karibu. Na mimi nashindwa mbona wanafanya hivyo? Ilikwenda hivyo mpaka mahali ingine nilienda. Nilienda na nitakuja kuwaonyesha vile nilikuwa ninakaa. Bwana asifiwe. Nilienda na nikiwa nimeenda sehemu hiyo. This is a meeting of fathers. In that meeting we had men, old men of God in our nation. Praise the Lord. And one old man, he just said, in our midst here, there is a young man. You cannot even have confidence to come if I call. You'll be brought here by the Holy Spirit. That's what he said. And he said, the Lord has anointed you to carry the fire. Praise the Lord. Hallelujah. Na akasema, also there is other five. So I was separated from first. And I was carried, I was brought. I don't know how I stepped in front of that man. Praise the Lord. Hallelujah. And he hold me. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule tulikuwa tumetembea na yeye alinikataa siku hiyo, aliniambia wewe ni mtu wa mkubwa, hata huwezi kukaa penye mimi nakaa. Nilikuwa ninakaa mahali kule kunakaa watu. Akaniambia nenda huko. Siku hiyo nilikuwa ninasikia haja sikukula. Maana nilienda pande ya pastors wakaniambia wewe ni kama upasi kukaa huko. Nikaondoka. Nikaenda pande ile nikamwambia wacha tu nikulie hapa. Akaniambia yule mtu tulikuwa naye akaniambia huwezi kukaa na mimi. Nikamwambia wacha nikae tu kule. Akaniambia hapana. Nikaondoka hapo. Nilisimama kwa tenti ya mapasta mahali wanakulia. Na mimi naona siwezi kwenda penye wale wazee wamekaa. Sikuingia huko. Hata niliambia mtu pengine nikiingia huko ninyoshe mikono yao. As a young person ninashindwa. Siku hiyo sikukula kwa hiyo sherehe. Na nilisikia vibaya sana. Lakini kuna kitu nilikuwa nimepokea. Wakati hiyo mambo hona ilianza hapo, ndiyo ilianza ikakua. Praise the Lord. And every person began to note. Some people asked me, young man, where you come from? No, I am here in this town. Sema, no, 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 no. Sure? Praise the Lord. Tell us about you. Hey, what shall I say now? I don't know anything. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Promotion. Bwana Yesu asifiwe. Promotion. Promotion ikikuja it will be noted. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unatembea unapita hapa. Ndio unaona watu wengine siku hizi nafikiri ni desperation because nobody sees us. You decide to put on a miniskirt so that you can be noted. What do you think? Mnafikiriaje? Mimi nafikiria vile hatuwezi kukua noted. Maandiko nasema kwenye Biblia ati watoto after Ayubu kupitia shida mingi mingi. Maandiko nasema Ayubu katika sehemu hiyo ya East, wasichana yake ndio walikuwa warembo katika that land. Unaona wamekuwa noted si kwa mavazi. They are just beautiful because the man he was lifted from where? From ashes. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Let us maandiko nasema to inherit what? A seat of honor. I love the Bible says, for the pillars of the earth are the Lord's, and on them he has set the World. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuonyesha ati dunia hii vile inaendelea ni Mungu ndiye amefanya nini? Yeye ndiye amewekelea nguzo ya kujikilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Then it means he decided to do to anybody what he wants. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unapaswa kujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningetaka niwaonyeshe mtu yule anasema hii maneno ni nani? That's the question that we need to ask ourselves. Who is this person saying these things? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This is the same lady called Anna. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anna mamake nani? Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko nasema pale verse 1. Rudi hapo verse 1. Nikuonyeshe vile maandiko nasema. Maandiko nasema Hannah also prayed and said, hiyo maneno ni ya Anna. Bwana asifiwe. My heart exalts in the Lord. Anna amesema kama vile Daudi alisema watu wasijaribu kujiinua, wasike na shingo mrefu. Praise the Lord. Kwa hivyo Anna akisema hivyo, yawezekana ashawahi kuwa na shingo mrefu. Praise the Lord. Hallelujah. Anasema hivi, my strength is exalt in the Lord. My mouth dried my enemies, because I rejoice in thy salvation. Praise the Lord. Hallelujah. Nataka turudi chapter 1. Nikuonyeshe sasa Biblia vile nasema. Chapter 1. Praise the Lord. Hallelujah. Chapter 1 verse 2. The Bible says, wacha tusome verse 1. Maandiko yanasema, there was a certain man of Ramathaim Zophim of the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah, the son of Jeroham, son of Elihu, son of Tohu, son of Zuph, an Ephraimite. The Bible says, verse 2, he had two wives. The name of the one was Hannah. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you, because this verse, sometimes it puffs some men. Nasema si Elikana alikuwa na wawili. Nataka uelewe hapa kitu. Praise the Lord. Whenever the Bible began with a name, somebody, praise the Lord, there is a reason. So Anna being the first wife, praise the Lord, she was barren. And maybe Elkanah decided to do what? To marry another one. Bwana asifiwe. Because the men of old, they thought that kama huyu mtu hawezi kukuwa na watoto, si wacha nioe mwingine nikuwe na kizazi, niwe na watoto. Bwana asifiwe. Hallelujah. But remember, God was faithful. It happened to Abraham. Did God pay attention to Ishmael? He paid less attention. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo usisemanga ati sasa unajua Elikana alikuwa na mbili, lazima uweze kujua hii ilikuja aje. Praise the Lord. Maandiko nasema, and the name of the other Penina. Praise the Lord. Na watu wanajiitanga Penina. Majina hii zingine na watu napata mtu anajipea jina. Okay, ni kuna siku nitakuja kuwazungumzia juu ya majina. Majina mengine watu wanakona majina yenye ambayo unajua ni majina ya miungu. Na huwa hamjui, mliipata tu kwa Biblia. Unasikia mtu anasema my name is in the Bible. Jina ya miungu. Sio Mungu, jina ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajuanga hivyo? Praise the Lord. Wacha niseme hivyo, watu wengine mnaweza kutoka kwa hata kanisani. Nasema sasa kumbe hiyo kanisa itambui jina yangu. Wacha tuwachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko nasema and Penina had children, but Hannah had no children. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Sasa nataka tuangalie kitu. Praise the Lord. Kwenye Biblia maandiko yanasema, now this man used to go up year by year from this city to worship and to sacrifice to the Lord of hosts at Shiloh, where the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, was priests of the Lord. On the day when Elkanah sacrificed, he would give portions to who? Portions to who? To Peninnah, his wife, and all her sons and daughters. Verse 5. And although he loved, that word loved, praise the Lord. Hallelujah. I want you to note that word. Although he loved Anna, verse 5, although he loved Anna, he would give Anna only one portion because the Lord had closed her womb. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipendwa anafanyanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipendwa anafanyanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Wale mko na watoto, ukipenda mtoto, upende mtoto mmoja sana, anafanyanga aje? Wale wengine wanakaa na amani sana. Praise the Lord. Lazima washughulikie, hata wakati mwingi anachokozana. Praise the Lord. Na analia kilio wengine. Unauliza nani ameguza mtoto yangu? Praise the Lord. Alafu unasikia akisema mpaka unasema baba, baba usilie, baba usilie. Praise the Lord. Alafu wengine unawaweka makofi kama mbili moja moja hapo. Praise the Lord. Au ukiondoka anaona Praise the Lord. Hallelujah. Hana alipendwa kuliko Penina. Praise the Lord. And you know what it means to be loved. Hata hapa wakati mwingine nilikuwa nimekaa na mtu, nikawa ni kama nimempenda sana. Ndugu mwingine nikaona kulingana vile anafanya wengine. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio Mungu akaniambia ya kwamba learn to have a balanced heart. I said, Lord, I've learned. Mimi nilikuwa nafikiria naongea na wadugu, kumbe anawaambia siku ya leo I believe you will not sumbua the man of God. Mumuache ile message amehubiri. Umeona vile nguvu ilikuwa allowed. Mumuache. Sasa watu wengine wanataka kununua hata balbu kama kanisani. Wanaona yeye. Bwana asifiwe. Baadaye nasikia pesa hazijafika. If you love somebody, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua kila anaweza kufanya. Praise the Lord. Hata kuna wamama wamependwa sana na wazee wao. Nakwambia unaongea maneno ya watu. Mzee akiingia unamwambia, nikwambie sasa. Baba fulani sasa hii na hii. Praise the Lord. Alafu wanajua umenena maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wanaamua kukutengeneza. Unapiga simu ukipiga nduru nyingi, mzee mbio ile anatoka nayo kazini. Bwana asifiwe. Na si kitu kingine, ni vile amekupenda. Mama mwenye anajua mzee ananipenda lakini ni less, hawezi taka maneno na watu, kwa sababu anajua kama mtu atasema nilisema. Hii mzee kuna anaweza kuniambia niende nyumbani mwezi mmoja. Sasa na unajua hawezi taka hivyo. Praise the Lord. Is that true? Okay, watoto wale wanapendwa sana nyumbani kwao ndio wanafutanga bangi shule. Are you aware about that? Praise the Lord. Unasikia mzazi anapigiwa, hello. Sasa tumekupigia kukuambia juu ya John. Sema, what is about my handsome boy? What is what please?
Ati alivuta bangi? No, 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 it can't be. It can't be. John yuko around hapo? Yes, apewe. Hello John. Yes baba. Hizo vitu teacher anasema ni vitu gani? Usimujali, muachane na Hawa walimu wanatupanda kwa kichwa. Nitakuja John, nakwambia anafuta tena na smoke the same hours. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wakipendwa, hiyo inafanyika. Praise the Lord. Haleluya. Ukipenda mtu unaanza kumsifu. Na kuna ile msemo unasema ati tembo akisifiwa zaidi. Mugema akifanywa ni mugema. Mugema akisifiwa anafanya nini? Tembo huongeza ma? Hiyo msemo ni ya wazee wale wanakunywa pombe, si ndio? Haleluya. So si vizuri Mkristo kuwa unaitumia, lakini so unaona kuna mambo ya sifa hapo. Ukisifu inaharibika. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo pia mtu kuna wadada akisifiwa. So kulingana na vile Elikana alipenda Ana, unaofikiria Penina aliinuka tu hivyo? Aliona kanajifanya. Nitakaonyesha, nitakapiga viboko ya kuzaa. Mimi nitakuwa naleta tu moja, nakaona kando. Naleta ingine, nakaona kando. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akafanya nini? Akaona kulingana vile anapendwa hivyo na kuna kiburi yake, wacha nifanyaje? Ndio machozi yale ya Ana ni machozi yanaitwa supplication prayer. Bwana Yesu asifiwe. Supplication prayer tunaifanya wakati there is somewhere we have crashed with God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wote mmenena juu ya Roho Mtakatifu vibaya. Unasema ati nilisikia huyu mama anasema wewe no hujajazwa. Supplication prayer ndio jazwe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So tukikrashiana na nani? Supplication prayer. Daniel maombi yale alihofa kwa Mungu inaitwa supplication prayer wakati watu walikuwa wamefanya dhambi. Praise the Lord. Sasa Hana alililia Mungu kweli kweli. Na Hana ndiye anasema Mungu, Bwana asifiwe, anaua na analeta katika uhai. Kuna wakati aliona kabisa mimi ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata unasikianga mtu mwingine anasema mimi siwezi kosa mtu wa kunioa. Na by the way, let me just tell you, kama ushawahi kuingia kwa uhusiano wowote ama umeoleka alafu ukasema kitu na yule mwanaume alisikia na hakukanusha na ukapiga hatua kutoka kwa hiyo ndoa ukaenda mahali ingine, hiyo maneno yako sealed. Praise the Lord. Hata wale wazee mko na wasichana, ukisikia msichana anasema I will not, mimi siwezi kuoleka. Kama umesikia amesema hivyo, ukanushe. Uko na nguvu hata akisema mimi nitaoleka, mimi sitaoleka, wewe ukishasema utaoleka. Umemaliza. Nafikiri hiyo nimewasaidia. Hiyo sio ya wamama. Hata mama mwenyewe akisema mimi kesho nitakufa, mzee aseme hutakufa, ataishi. Lakini akisema nitakufa, basi na mzee aseme kufa tu. Nakwambia utakufa. Praise the Lord. Na wazee wanauanga kama wazee wengi wanaona wakiwa kwa kaburi wakilia. Ameniwacha. Tayari anaona mtu. Ndio nasikianga mzee mwingine, unasikia mzee anaulizwa mwezi moja. Anasema Mungu alinikumbuka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ama hamjasoma Biblia? Wazee wakipoteza, wakiwa kuna machozi ya kupoteza, Wanafarijika sana na kuwa na mtu wa karibu kama mke. Isaac akioa, alioa Rebeka kupitia njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni njia ya kufarijika. Mzee Ibrahim alikuwa na kwa sababu mzee ameenda sasa, kijana huyu alipaswa afarijike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wale wenye mko na kakiburi, praise the Lord. Haleluya. Hata wale mlisema mimi siwezi kuzaa. Praise the Lord. Siwezi kuzaa. Siwezi kuzaa. Na kama nitazaa nimo nolitoa mimba moja. Unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ni dead ass. Kwa hivyo what do you need? Make yourself available for who? For God. Because he's the only one that can do what? Promote you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I don't trust men. Men are dogs. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa ukisema men are dogs, na Pastor Miriam ameketi na wake hapa. Unasemaje? Bwana asifiwe. Au unasemaje? Mungu anakuprove wrong. Anaamua kukuonyesha ya kwamba you'll die. Praise the Lord. Yani you die as you live. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, unasikia mtu anasema, hii unaona hii magari hii. Wachana na watu wako na mashida nyingi. Hawa wako na mashida nyingi. Hawa watu wa hizo magari mashida nyingi. Usionange hizi mageti kubwa kubwa wako na mashida. Ai, afadhali nikae maskini tu. Praise the Lord. Na mtu anakwambia afadhali kukaa maskini. Unasema afadhali ukae maskini na ukae na amani yako. Bwana asifiwe. Sasa you are dead as a dead body in casket. What you need now is to make yourself available for who? For God to lift you from that grave. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niwaambie kitu kingine. Mungu aliniambia nisiombe na pesa ziko kwa mfuko. Haleluya. Na wakati hiyo maneno yaliniingia vizuri na mimi nikaanza kuharibu. Sikujua nikiharibu. Tulikutana na mtumishi mwingine nikamwambia, nataka kukuambia kwamba mimi kama kuna kitu sitaki, mimi sitaki mambo ya kuona pesa pesa, watu wanafanya fanya vitu vya pesa pesa. Praise the Lord. Sasa ikafika siku za kujenga kanisa. Mimi nililia Mungu, nikamuuliza Mungu, pesa zinatokanga wapi? Akaniambia ziko na watu wake. Nikamuuliza Bwana, pesa zinatoka? Akaniambia ziko na watu wa. Praise the Lord. Nikamuuliza wako wapi? Akaniambia wengine ulikataa. Wenye wanatakanga kukuja karibu na wewe na pesa. Praise the Lord. Kwa hivyo naelewa kitu gani nilifanya. Inaitwa supplication prayer. Baba, mimi ni mjinga. Unaongea mpaka unafika povu inatoka pande hii na pande hii. Supplication prayer si nzuri ufanye kama tu kwamba wote. Maana watu wengi wataona umepungukiwa na akili. Inataka uonyeshe Mungu. Unalia mpaka kama ulilala chini. Kamati yote kichwa inaweza kagaga hapo. Okay, wale wasichana wenye mumeweka ka mnajua. Wale wa mama wa dada wale mumeweka ka ponds, supplication prayer sio yenu. Kwa sababu hata mkianza kulia mimi naona mnafanya hivi.
Mungu wangu, oh my gosh, oh my God. Sasa wewe unaweza kubaki tu hapo, ukuange mrembo, lakini kuna vitu naye utaishika na wewe ndio uliharibu. Praise the Lord. Hallelujah. Zamani mtu mmoja aliniita, boss mmoja aliniita niende nimfanyie kazi. Tulikuwa tunafanya na watu wengine huko. Alafu wakati wa kuvutwa, watu wengine waliongea maneno mengi. Na mimi nikajinyenyekesha. Nilijinyenyekesha sana. Nikamwambia mpaka nikamtuliza, nikamwambia boss pole, wakati mwingine sisi tunakuanga wajinga venye kwanza tukikosa pesa tuna akili. Akaniambia sure, mkikosa pesa kweli mnakuwa wajinga. Kulingana hawa watu vile wamenitusi. We, tukawachana. Baadaye ni mimi alipigia simu ati nirudi kwa kazi ni manage. Hata nilikuwa naenda wengine nikawaambia mimi nimeitwa, wakaniambia kumbe ulitupita nyuma. Niliwaambia sikupita nyuma. Ukijua ulifanya uliharibu pande yako, tafuta vile ya kunyenyekesha kwa Mungu. Maana anaangalianga watu alafu anafanya nini? Elikana Penina amini Ana siku ile alijua ya kwamba mambo yangu yamefika, hata si mzee kunipenda. Maana mzee amesema nakupenda kuliko watoto ngapi? 7. Wewe unaona hiyo ni ya kweli? Unaona hiyo ni ya kweli? Kama anampenda kuliko watoto 7, Penina ni wa nini? Sake hivyo. Unajua wazee mchungange maneno yale wanaongea, ati nakupenda kuliko watu wengine wote. Praise the Lord. Alafu ukiangalia kwa simu ametumia apostle 50,000. Na wewe unamuomba nywele ya shilingi 500, unaona anasema nani anapenda kuliko mwingine? Praise the Lord. Hallelujah. Sasa huyu mzee alisema watoto 7. Wewe unaona hiyo ni kweli? Na Penina anaendelea kuleta watoto. Sangesema hata Penina haihitajiki. Ni wewe peke yako. Praise the Lord. Vile Ana alifikia to the understanding. Maandiko nasema siku ile walienda, alisema arudi nyumbani. Ikabaki ni ya kwamba it is no longer now option. Hallelujah. It is God and God alone. Na kutokea hapo akaokotwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kama shida zako ni nyingi na unajua hata kule umetokea, tafadhali tukimaliza service usiondoke na sisi. Bado usiondoke na sisi. Hata mimi hapa wakati mwingine shida zangu zilikuwa nyingi. Nilikuwa watu wakimaliza ninapima pima. Na hata wengine wananiambia apostle pendanishe hivyo. Nawaambia nitawafuata. Wanaondoka mimi nalala hapa. Nalilia Mungu, Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengine wakagundua ni kama nabakingi na ninabaki church. Nikaona wengine wanakuwa hapa wanasema wacha tukungoje tu. Na mimi nikaona nitakuwa nafika nyumbani na ninafanya nini? Bwana asifiwe. Sasa Ana aliona kuliko nirudi na hii watu wenye wako na furaha. Wacha niba. Akaanza kulilia Mungu. Praise the Lord. Aliwafuata nyuma akiwa ako na baraka yake. Ikiwa ashatolewa kwa mavumbi. Kwa hivyo promotion inakuja wakati ni Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa wewe ni mlevi, ukiwa wewe ni mcharati, ukiwa wewe ni mtu, unaona hizi vitu zimenishikilia, ni lazima ujue sasa ni Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishika hapa kanisa linaanza, nilishika hapa makadi nikatumia mpaka watu wenye ambao ni wa familia. Sikupenda. Wengine walinikulia ukali. Bwana asifiwe. Alafu nikapeleka kadi kwa watu wengine. Kwanza nilifanya karibu, nimepiga mpaka picha nimeweka, ndio wajue kabisa hii ni ya church, sichangi mchango ya. Nikapelekea watu. Watu wengine walikuwa wanaangalia wananiuliza, sasa ulianza kanisa kwa nini na una uwezo? Mpaka namuuliza, si kanisa ni la Mungu? Sio? Ananiambia kwa nini unaanza kanisa na una uwezo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata nataka kuambia, Hata yule guka yangu mwenyewe ashawahi kuja hapa. Hakujua ameingia kanisa gani wakati wa huduma namba, akaingia hapa. Alafu na yeye ndiye alikuwa anasimamia hiyo mambo, zoezi hilo hapa. We, wacha aone watoto. Alitangulia kuona watoto. Anauliza mnafanya nini huku? Wakamwambia hapa ni church. Aliita wazee wengine hapa, mandugu wengine wako hapa kanisani. Kulingana vile ilikuwa inakaa ina mabati. Bwana asifiwe. Aliwaita kando. Akawauliza, sasa huyu kijana yangu kwa nini alianza kanisa na kajenga kanisa kubwa hivi? Angejenga kanisa yenye ambayo anaweza weka mabati na kuisha. Vile niliambiwa ya maneno nilisikia kama nimevunjika moyo. Bwana asifiwe. Hata nikasikia niende nimuulize, nikaona nitatafuta laana. Hii kanisa ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya masiku zingine Mungu anaendelea kunifanya nini? Praise the Lord. Aliona na akasema, we, huyu ndio mtoto yangu. Huyu ndio mtoto yangu. Bwana asifiwe. Hata aliambia watu wengine hapa, watu wa mizee, wazee wale wa mitaa, akawaambia huyu ni my son. Bwana asifiwe. Lakini ni promotion. Kama hujapromotiwa usitarajie kuambiwa mambo mazuri. Praise the Lord. Na kwa hivyo nimekuja kukwambia siku ya leo, we have a God who does what? Promote. But promotion will come because you made yourself available for it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu Mungu hawezi kuinua. Na nimerudia, hakuna mtu Mungu hawezi fanya nini? Lakini Mungu hainui mtu asiyekuwa na fikra pia ya kuinuliwa. Hawezi kubebwa siku ya leo. Mimi ukinipeleka State House hivyo, uniambie wewe ni rais na sina hiyo fikra ya rais, si bado tu mtasema atolewe tu. Praise the Lord. Haleluya. Tukishika mtu hapa apelekwe ofisi ya governor, naambiwe sasa hapa ndio kazi. Na ana fikira hiyo, unaona kama atakaa hapo? Now sasa listen. God had to lift David from where? From where? He promoted David from being a shepherd of his father's sheep. Praise the Lord. Into a king. Bwana Yesu asifiwe. David alipromotiwa aje? Alianza kutumwa, alitumwa aende aone, apeleke chakula. Na kufika huko akaona kuna mambo ya Saul, mambo ya vita. Wakati aliua Goliath, praise the Lord, David alianza kuzungukia around the palace. Praise the Lord. The more alizungukia around the palace, the more alipata fikra ya ufa. Wewe unafikiria ati mimi nitaweza kuinuliwa mpaka nitumikie Mungu na nena maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kanisa na wewe ni maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zile ziko kanisani hata hujuangi ni gani na gani. Praise the Lord. Kama unataka kuona Mungu amekuinua, hata biashara anza kufanya research. Kwa hiyo udogo yako fanya research. Praise the Lord. Usikae hapo ati unasema utainuliwa tu. Kwanza kuna Wakristo wenye ambao wako na fikra yenye ambayo imelala kweli kweli. Mtu anasema nataka supermarket. Na hujui supermarket inakuangaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia unataka supermarket, anza kuuliza. Na simuko hata na yule Mr. Google. So ulize, how can a man start a supermarket? Google akwambie mambo mengine na mengine uanze kuingia ukitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. How can a man become a business person? Mtu mwingine anasema mimi nitakuwa mwanabiashara, nitakuwa mwanabiashara. Mwanabiashara mgani? Hujui ni omena unataka kuuza, hujui ni nguo, hujui. Bwana asifiwe. Hallelujah. Make yourself available. And I want to tell you the wisdom that God released in his people. Praise the Lord. Hallelujah. Uwe inaweza ikakaa, unaweza ukakuwa mtu mwenye hekima na ukae hapo kwa umaskini mpaka siku ile You make yourself available. So to make yourself available, it gives you the space to get to know exactly what God wants you to be. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahali ya penye nitamalizia sasa, nitamalizia kwa kuambia mtu yule anaitwa when do promotion come? Promotion itakuja. Number two, when everyone given up on you. When everyone given up on you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kila mtu akisha inua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio nakwambia unainuliwa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We have a man called Joseph. Let us go there very quickly. Genesis chapter 40. Genesis chapter 40. Wacha tuangalie mambo ya mtu anaitwa Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 40 verse 14 to 14 to 15. Maandiko yanasema Joseph wakati aliweza kushikwa kwa sababu mke wa Anania aliweza kumsingizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mnajua hiyo maneno? We know akashikwa akapelekwa gerezani. Kule gerezani alipatana, aliwekwa mahali watu wenye ambao wanafanya kazi kwa ikulu wanafungiwa. Praise the Lord. Na kwa hivyo maandiko yanasema hivi, wale watu wakakuja wakaota. A chief cup bearer, Bwana Yesu asifiwe, na mwingine wakaota na ndoto zao Yusufu akaanza kutafsiri. Praise the Lord. Yusufu wakati alitafsiri ndoto ya mmoja ya kwamba atarejeshwa kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema hivi, Yusufu, hii ni maneno ya Yusufu. But when all goes well with you, remember me. Yusufu anaambia yule mtu ambaye ametafsiria ndoto. Bwana asifiwe. Ati kila kitu kienda vizuri, tafadhali unikumbuke. Mention me to Pharaoh and get me out of this prison. For I was forcibly carried off from the land of the Hebrew, and even here I have done nothing to deserve being put in a jail. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu aliambia yule mtu, nikumbuke mambo yakikwendea vizuri. Praise the Lord. Kuna watu wengine ninaonanga wanakaa wanasikia mtu anasema, unaona huyu anaendesha gari, mimi tulikuanga na yeye, hata ni mimi nilimwambia hiyo biashara anafanya. Wewe wacha hiyo maneno naongea. Praise the Lord. Ati unaona amenisahau. Wachana na hiyo maneno. Yusufu alisahaulika. Praise the Lord. Haleluya. Na wakati alisahaulika, vile alisahaulika, kwa hivyo maandiko yanasema Yusufu alikaa kule gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yusufu alikaa kule gerezani na akakaa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiruka tuangalie mstari ule wa tukiruka tuangalie maandiko. Wacha tuangalie verse 23. Niwasomee hapo. Verse 23, tumefika hapo. Maandiko yanasema the chief cupbearer however did not remember Joseph. Mnasikia? Hallelujah. He forgot him. Mambo yake yalimwendea vizuri na akarudi kwa kutumika. Maandiko yanasema he did not remember Joseph. 42. Turuke chapter 42. 42 verse 8 to 9. Maandiko yanasema hivi. Hallelujah. 40, nimesema 40? 41, sorry. 41, tuangalie 41 verse 8 to 9. Maandiko yanasema in the morning his mind was troubled. So he sent for All the magicians and wise men of Egypt. Pharaoh told them his dreams, but no one could do what? No one could do what? No one could do what? Interpret them for him. Then the chief cupbearer said to Pharaoh, "Today I am reminded of my shortcoming." Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kiswahili Pastor Evans inasemaje hiyo mstari wa 9?
Ndipo yule mtunza vinywaji mkuu akamwambia Farao, leo nayakumbuka makosa yangu.
Unasikia huyu mtu anasema alikumbuka nini? Alikumbuka Yusufu? Ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ni makosa yake alikumbuka. Wakati alikumbuka makosa, praise the Lord, Yusufu anaingilia ndani ya makosa ya huyu mtu. Kwa hivyo kwa ufupi, promotion does not just come. It comes because there is something God wants you to do. It is all about responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Farao ameota na ile vitu ameota hakuna mtu wa kumwambia. Kwa hivyo magicians na wise people, wise men, majukumu yao imeanza kupungua. Kunahitajika mtu wa kubeba hiyo jukumu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And also that dream that the man, the king dreamed, also it need a person to implement. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifikirie ya kwamba utainuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini wakati watu wame given up to you, na ndio ninasema hivi, mtu yoyote asiyekuwa na kazi, mimi nasema kaa nyumbani. Ukiwa uko na maono, sit down, write down. Praise the Lord, think about it, do research. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema ati mimi, kama unasema mimi ninamwaminia Mungu anitumie. Bwana Yesu asifiwe. Know how to build yourself. Ask yourself, the people that look like this or the people with this caliber, wanakanga aje? Ask yourself. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio promotion zinakuja. Watu wakikusahau, ukienda kutolewa na kuambia umeshughulikiwa, wewe ni mtu mwingine. Kwa hivyo kama uko na degree, uko na diploma in any career, lazima ukae chini uanze kufikiria juu ya hiyo. Ulisoma hii. Fikiria watu wale wanakanga hii, wanakangaje? Kama wewe ni mwanabiashara una capital, kaa chini anza kujiuliza, nyanya ikitoka hapa na ifika hapa, ninawezaje kuiachilia kwa watu 10 in 1 hour? Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini uanze kufikiria, nikichukua nguo, is it possible that I can be a supplier and also I can sell one, what do you call it, retail or retail? I can be a supplier and also I can do wholesale and also retail. Bwana Yesu asifiwe. Ask yourself, how can I do this? How can I connect to people? Write down. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiseme tu mimi nitakuwa mwanabiashara. Promotion kuja, kuja. Ukipewa 200,000 hujui cha kufanyia. Sio ndio inafanyika? Praise the Lord. Kwa hivyo Yusufu ndoto zake vile anatafsiri, akaambia yule mtu, mimi sipaswi kukua hapa, hata niko hapa makosa. Bwana Yesu asifiwe. Niliuzwa kwa watu wa Misri. Praise the Lord. Na akasaulika. Vile alisaulika, majukumu yakaamuka wapi? Majukumu yaliamuka wapi? Ikulu ya mtu anaitwa Farao. So Yusufu hahitajiki huko kwa sababu ati ni Mungu amempromote. Anahitajika huko kwa sababu kuna majukumu. Nikuulize, wewe unataka kuajiriwa county na huna majukumu? Unataka uinuliwe na hakuna majukumu yoyote? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie, turuke tuangalie mstari ule wa 30 na Na saba, 37. Genesis chapter 41 verse 30, verse 30 ngapi? 37. Maandiko nasema, the plan seemed good to Pharaoh and to all his officials. So Pharaoh asked them, "Can we find anyone like this man, one in whom is the spirit of God?" Bwana Yesu asifiwe. Verse inayofuata inasema, then Pharaoh said to Joseph, "Since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. Praise the Lord. You shall be in charge of my palace, and all my people are to submit to your order. Only with respect to the throne will I be greater than you." Kwa ufupi, mpaka Farao aliona hii mtu anapaswa hata kukalia ile kiti, lakini juzu ya huku, Bwana Yesu asifiwe, lazima tuheshimu nini? Kiti. Farao hakujiheshimisha mwenyewe, alisema kwa ajili ya heshima ya ki. Okay, Joseph akiokotwa, aliokotwa wapi? Jela. Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa kukaa na kina nani? Kukaa na kina nani? So kitu kile Anna anasema, it is 100% true. And that's what God does. Praise the Lord. From jail to be a prime minister. Bwana Yesu asifiwe. From a prisoner to a prime minister. Is that make sense? But what was the reason for Joseph to be there? What is the reason for Joseph to be a prime minister? Responsibility. Uliza mtu uko na majukumu. Ati baba ninaomba niinue nibariki sana. Sana. Praise the Lord. Ukiulizwa unajua kiti ya kanisa inanunuliwa pesa ngapi? Hata hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are you able to tell God the reason for you to be promoted? Do you have a reason to tell God why should he promote you? Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko nasema hivi. Maandiko nasema ati wakati Yusufu alimaliza kutafsiri ndoto akaambiwa sasa ni wewe utasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Na ikulu akawa ni Yusufu. Mstari wa 41 maandiko nasema, so Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a golden chain around his neck. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. You sleep as a prisoner. You wake up as a prime minister. We can sleep as ordinary Kingdom Foundation. We wake up as a International Kingdom Foundation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, you can sleep as an ordinary woman and you wake up as a princess. Extraordinary. Praise the Lord. Hallelujah. It is possible to God. Bwana Yesu asifiwe. But what is the reason for you to be promoted? Do you have a reason? Joseph is crying, I am not supposed to be here. Are you tired of where you are? Bwana Yesu asifiwe. Are you tired of that situation? Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes wapendwa, hata ukisikia tu tunasema wapendwa ya kwamba nani anaweza kufanya kitu fulani. In fact, that is enough for a Christian who love God to decide to seek God and say, Lord, yani kanisa tunaweza ulizwa kitu ya 50,000 na tunafikiria nani anaweza kutoa, nani anaweza kutoa. Inahitajika tukuje tuchange. It is enough for you to cry, to say, Lord, I am tired of this situation. I want to be promoted. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Nataka kuambia ile majukumu Joseph alipaswa kukali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliruhusu apite ile njia yo. Kuna watu, it is not because of sin. It is because there is a things God wants you to do. So it is only you to avail yourself in the chamber of promotion. It is only you to avail yourself in the chamber of promotion. Because God does not promote people everywhere. There is a place where they enter. When he promoted David, he said, David, remember, I lifted you, or I called you to be a shepherd to my people. Praise the Lord. Peter, follow me. I will make you to be a fisher of men. He was promoted from where? Being a fisher of fish. Ordinary omena. Praise the Lord. Now God wants him to be a man who can influence kings. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu, uko na jukumu, kuna majukumu yoyote kweli? Ama majukumu, okay, majukumu yetu yanakuanga majukumu ngapi? Kulipa nyumba, school fees na kukula. Wakristo wengi ukimuuliza anakwambia maisha yangu imekuwa ngumu sana, hata saizi siku hizi kulipa nyumba imekuwa shida. Is that what you think? Are you aware a man of God called Paul, Apostle Paul in this Bible, he finished the gospel by paying house rent? So you are telling God about house rent? Do you think it is something to talk about? Praise the Lord. Hallelujah. He preached nation to nation, changing millions of people to know Christ. Things were shaking, but he was in a rented house. Is that something that you think God will be remorse? Oh, my son. Do you think it will make God to be so emotions? There is other thing to talk about. Praise the Lord. As you see women are crying because of marriage failing, God needs somebody to stand in a gap and he say, enough is enough. Marriage can work. Praise the Lord. You are busy asking God, crying because of house rent and school fees. Praise the Lord. Think of other things. God wants to lift people because of responsibility that change humankind. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I say promotion is here. Bwana Yesu asifiwe. Promotion is here. As we enter in the month of April, people will be promoted. Those of you that are receiving or being paid a salary of 30,000, that is the end. And you are thinking you have been paid well. A salary of 50, I mean a salary of 35. Those of you that being paid a salary of 10,000, 15, I say God will promote you.
Of responsibility. Business people who think by getting 20,000 per week, it is enough. It is not enough. I say it is not enough. I say it is not enough. The time people to be promoted is now. But know the reason for your promotion. Praise the Lord. Why should I be promoted? Praise the Lord. Hallelujah. Joseph being a prisoner, now a prime minister, is in charge of the whole land of Egypt. Praise the Lord. Doing what? He was doing the same thing that took him in jail. He was doing the same thing that made his brother to sell him. In his father's house, he used to take care of the brothers. He could go to see them to determine if they can slaughter one goat. Praise the Lord. So he was in charge. Bwana Yesu asifiwe. When he made a step in the house of Potiphar, he used to take care of everything. Potiphar says, even food. The only thing I'll be looking, it is my food. Take care of all. Praise the Lord. In the parish, he did the same. What does that mean? It means Joseph, he was in the valley of darkness, in the valley of death, though in the hands of who? As he walked, is not with his father in the valley of death, but in the hands of who? So even in the valley of death, Joseph prospered. God keep on promoting him, promoting him, promoting him until the super promotion. That he doesn't need anybody to promote him, because he was not supposed to be a king of Egypt. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot be promoted, if you cannot experience promotion in that life, praise the Lord, I say you are dead. Joseph, he lived a life of gradual, though in the valley of death. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I say promotion is here. May somebody receive wisdom and knowledge how to allocate or to set yourself, to make yourself available for him, to promote you in Jesus' name. Somebody rise on your feet. Start to declare, I possess this knowledge. I don't want to be a mere person. I don't want to walk as an ordinary person. I want to see myself doing something. Oh my God.